Katika elimu na maarifa leo tutajifunza na kupika pilipili ya embe. Material ndio kama hayo unavyoyaona. Tunaanza moja kwa moja katika upishi wetu. Kitu cha kwanza kabisa tutachoweka ni kitunguu maji pamoja na kitunguu saumu, kisha tutaanza kuikaanga kwa pamoja katika mafuta yetu. Mafuta tunayotumia sisi ni mafuta kiasi tu. Kwa hiyo kaanga kisha visiive sana, vive kiasi kidogo. Baada ya hapo, baada ya kuona kwamba tayari imekwisha kuiva, kitakachofuata katika vitunguu saumu na kitunguu maji katika kuweka ama kupika, utaweka pilipili hoho. Pilipili hoho na yenyewe utaipitisha katika mafuta kuhakikisha kwamba imeweza kuchanganyikana na kupata kaladha kazuri. Kisha utaweka tangawizi. Tangawizi yako na yenyewe utaendelea kuikaanga kama ulivyoona tukifanya hapo, kama unavyoona tunavyofanya hapo, tunavyokaanga katika video yetu hii. Endelea kukaanga tangawizi yako na hakikisha kwamba imeweza kukaa vizuri. Baada ya kuona kwamba tangawizi yako iko tayari, sasa hatua inayofuata, ndugu mfuatiliaji wa Mwanga 1 TV, ni embe. Utaweka embe lako. Nadhani embe letu naliona ni embe ambalo halijaiva. Basi tumia embe kama design hii. Kaanga pilipili yako uhakikishe kwamba imeweza kuchanganyikana vizuri mchanganyiko huo wa embe na vitu vya awali. Kisha utaweka tango. Kwa wengine hawapendelei kuweka tango, ila kwa mimi napenda kuweka tango kwa ajili ya kupata ladha nzuri na muonekano mzuri pia katika pilipili yako, maana ina kiharufu fulani kizuri sana. Baada ya kufikia hatua hiyo, sasa hatua itakayofuata hapa tutaweka karoti. Karoti yetu ndio unavyoiona hivyo, tunaweka, tunaendelea kuichanganya iweze kuchanganyikana vizuri. Hakikisha imechanganyikana vizuri sehemu zote, isije ikakaa upande mmoja. Kisha tutaweka pilipili yenyewe ili kuweza kutengeneza kitu ambacho tumekusudia kwamba ni pilipili. Kwa hiyo lazima tuweze kuweka pilipili yenyewe. Tutapika pilipili yetu kama unavyoona tunavyoendelea kuichanganya. Kisha tutaweka maji. Maji hapa leo nitatumia maji kiasi kwa sababu nahitaji pilipili yangu iweze kuiva na maji haya yaweze kuisha kabisa. Kwa maji niliyotumia kupikia pilipili ni kiasi kidogo tu. Kisha utaiacha iendelee kuchemka na baadaye kuwa
Unaigeuza.
unaona kama hivyo. Mpaka sasa hapo pilipili yetu tayari imekwisha kuiva kama unavyoona. Basi kitu kinachofuata inabidi tuangalie, je, maji yamekwisha? Ni kweli tunathibitisha maji yamekwisha kwisha, na ndio maana unaona pilipili yetu sasa iko vizuri kabisa kama inavyoweza kuonekana hapo. Hatua itakayofuata ndio tutachukua Cornify, tutaweka. Hii Cornify inasaidia kuweza kung'arisha pilipili yetu na kuifanya iweze kushikana na kupendeza vizuri kabisa. Kwa hiyo utachukua maji kiasi na utaweza kuchanganya na Cornify kiasi, kisha utakoroga na hakikisha kwamba imeweza kukorogeka vizuri kabisa, mabonge bonge tena kwisha. Baada ya kuwa tayari kabisa, umeona kwamba imekwisha kuchanganyikana vizuri. Kitu kinachofuata utachukua hiyo Cornify na kisha utachanganya katika mchanganyiko wako wa pilipili. Weka kama tunavyoweka sisi hapa, uweke vizuri kabisa. Baada ya kuona kwamba tayari umeshamaliza kuweka, utaigeuza na uhakikishe imeweza kuchanganyikana vizuri. Kama unavyoona katika sufuria yetu, pilipili yetu inazidi kushikana kabisa vizuri na inazidi kuwa na muonekano ulio bora kabisa. Pata baada ya kumaliza kuweka Cornify, utaweka chumvi. Chumvi na yenyewe utaweka kiasi na kisha utageuza hakikisha kwamba imeweza kuchanganyikana vizuri. Chumvi weka, usiweke nyingi kwa sababu ni kwa ajili ya kutia ladha, japo kuna wengine huwa wanapenda kuweka sukari, lakini weka chumvi kiasi. Hadi hapo nadhani umeona maji yameweza kukauka kabisa, na hapa tunahitaji kusaga, kwa hiyo hatutaweza kuongeza maji mabichi, badala yake tutaweka vinegar. Vinegar ndio inayohusika ili tuweze kusaga vizuri kabisa na pilipili yetu isiweze kuharibika. Hivyo usiweke maji mabichi, tumia vinegar. Baada ya kumaliza kuichanganya, hakikisha unaweza kusaga kama unavyoona sisi tunavyosaga hapa katika blender yetu. Saga vizuri pilipili yako na hakikisha kwamba imeweza kusagika vizuri. Kisha utachukua sodium benzoate kama unavyoona. Sodium benzoate kazi yake ni kuweza kufanya pilipili yako ichelewe kuharibika. Kwa hiyo lita moja huenda na gramu moja. Kama hauna kipimo cha kupimia, basi chukua kijiko unachotumia kwa ajili ya kupatia chakula uweze kupima. Kwa hiyo weka kijiko kimoja kwa lita moja kama unavyoona hapo katika video yetu. Sisi tumekwisha kupima. Kwa hiyo kabla ya hapo hakikisha umepima, na baada ya hapo changanya na uhakikishe kwamba imeweza kuchanganya vizuri. Kama unavyoona mfano mzuri katika video yetu hii tunavyozidi kuchanganya sodium benzoate. Hii sodium benzoate nimekwambia inakufanya au inaweza kufanya, ina uwezo wa kufanya bidhaa yako ichelewe kuharibika. Kwa hiyo itakaa kwa muda mrefu zaidi na zaidi kabisa. Hadi hapo pilipili yetu iko tayari. Kwa hiyo unaweza ukapeleka sokoni. Jina langu ni Cassius Mwanga. Tuonane wakati mwingine.